Lakini kwa Mkristo yawaye yoyote mwenye kumwamini Yesu Kristo, anapofanya dhambi kwa kutaka aungame, jina lake aliko mkitabu cha uzima, jina lake liko mkitabu cha ukumbusho, na njoo kiini na shabaha ya kuunda ya mafundisho hii topic. Kwa sababu kuko makosa mingi sana wahubiri wanaenda wanafundisha. Utakutana mtu anasimama kwa barabara anamwambia umwamini Yesu Kristo kusudi jina lako liandikwe kitabu cha uzima. Na wengine wanaimba andikisheni majina yenu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Huyo mwimbaji aliimba makosa. Unasikia bwana? Hakuna jina la mtu awaye yoyote ambaye ni mcha Mungu angali kudunia jina lake linaandikwa kitabu cha uzima. Ambapo kama jina linaweza andikwa kitabu cha uzima leo, kisha kesho mimi nazini.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa na Mwalimu Billy Magambo kwa ajili ya kufanya na kipindi kingine hasa kuhusiana na mbingu, jinsi gani mbingu zilivyo. Tumeshafanya vitu vingi sana, watu wanaelewesha kuhusu mbingu, lakini vingi huwa vinahusiana sana na pepo. Leo nikataka tuongee kuhusiana na vitabu vya mbinguni. Inawezekana kweli mbinguni kukawa kuna vitabu? Mwalimu, karibu sana tuweze kufanya hiki kipindi. Habari za leo?
Salama, niko mzima. Asante, nashukuru kwa kuweza kunitembelea na kuweza kunipa nafasi ya kuweza kuniuliza hili swali. Kweli kwa kweli hili swali ni ngumu na watu wengi wanapendaka wajue kuhusiana na hilo. Na Mungu akubariki ambaye umeweza kuunda ile swali.
Sawa sawa. Nimewahi kuwasikia walimu, nafikiri ni Mwalimu Ndacha hivi, waliongelea wakasema mbinguni kuna vitabu.
Ndiyo, kufuatana na maandiko mbinguni kuna vitabu vingi, lakini hapa sisi tutazungumza visita vikubwa.
Okay.
Ijapokuwa viko vingi mbinguni, lakini tutachukua tu visita vikubwa kwa mujibu wa Biblia.
Okay. Kumbe mbinguni kuna vitabu vingi, ila sasa kwa sisi leo vikubwa vyake tunavisoma ambavyo ni hivyo sita.
Ni hivyo sita.
Okay.
Tunakutaka tufungule
Ndio.
mada yetu mzuri ama topic yetu, tufungule kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo.
Ufunuo
20 20.
22, 20 mstari wa 11 hadi 15.
Sawa, mstari wa 11 anasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu kulingana na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu. Okay.
Unasikia?
Ndio.
Hiyo ndio mwanzo ya kuonesha kwamba mbinguni kuna vitabu vingi, lakini tutazungumza tu visita.
Okay.
Hatuna uwezo wa kugusa kila kitabu, hapana. Lakini vyenye kuwa na majina Biblia ni vitabu sita.
Okay, lakini kabla hatujaingia kwenye vitabu, mimi najiuliza, mwalimu, unajua lengo la sisi kuwa na vitabu? Kwa nini tunasoma vitabu? Kwa nini tuna vitabu?
Vitabu ni kitu ambapo kinachunga historia ya kitu, ya tukio fulani. Kama vile naweza kuwa nimeandika kitabu mimi ama nimefanya safari ndefu nikaandika zile safari zangu katika maisha yangu ya kimwili ama ujanani, niliweza kutembelea nchi fulani na nchi fulani nikaandika.
Ndio. Ndio.
Sasa napoandika ile, mtoto wangu atakapokuwa pepua ataona kitabu papa aliandika hiki. Anaanza soma historia jinsi nilitembea mu ujana. Ndio umuhimu wa kitabu.
Na ndio umuhimu wa sisi kujua kusoma.
Na ndio umuhimu wa sisi kujua kusoma.
Na hiyo ndio huwa nafikiria hivyo. Sasa ukisema sisi tunasoma, tunaweka historia, ni kwa sababu tuna udhaifu kwamba tutasahau. Kwa mfano unaweza kaandika hata notes tu kwamba naweza nikasahau, ngoja niandike ili nijikumbushe. Sasa ukiniambia mbinguni kuna vitabu, Mungu anahitaji kujikumbusha. Kwa hiyo nafikiria labda hata Mungu ajui hata kusoma. Yaani wala hahitaji kujua kusoma kwa sababu yeye uwezo wake ni mkubwa. Hana haja ya kusema atasahau kitu au atakuwa hajui kitu, inatakiwa asome ajue.
Mungu ana uwezo wote, haya si ya kusema kwamba ana udhaifu wa kusahau kama sisi wanadamu, lakini amefanya hivyo kufuatana na administration ya kwake, utaratibu wa huku mbingu.
Kama sisi.
Ndio maana vitabu viko mbinguni, ameweka utaratibu.
Okay. Okay.
Ndiyo, kwa sababu tunapoona katika mbingu ya pili ni mbingu inahusika na administration.
Ndio. Okay.
Humo ndimo mna wamalaika wote ambao wanaleta ripoti kutoka kwa dunia wanafikisha mbingu ya pili.
Sawa sawa.
Na ndio maana ameweka vitabu kwa lengo la kuweza kupanga administration yake.
Okay.
Ndiyo.
Lakini si kwamba yeye atahitaji kukisoma kile kitabu ndio ajue kitu fulani, au vile vitabu vinasomwa na nani?
Hivyo vitabu vinasomwa kwa vinasomwa na Yesu peke yake.
Okay.
Na kina vingine tu vimeandikwa na yeye Mungu peke yake. Miongoni mwa hivyo sita.
Okay.
Tunaweza tukaanza na kitabu cha kwanza.
Sawa. Kitabu cha kwanza kinaitwaje?
Kitabu cha kwanza kinaitwa kitabu cha miaka ya mtu.
Okay.
Kinapatikana katika kitabu cha Zaburi 90, yani nonanti.
Zaburi.
90.
Sawa. Zaburi 90 mstari wa 10 anasema hivi: Miaka ya maisha yetu ni 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Ndio.
Tena kiburi chake ni taabu na ubatili, maana wakati unapita upesi, nasi kutokomea punde.
Unasikia? Miaka yetu ni ngapi?
70.
Ni 70. Na ukiwa na nguvu ni ngapi?
Ukiwa na nguvu 80.
80. Ndio kitabu kinaitwa kitabu cha miaka ya mtu. Kila mwanadamu yote mwenye kuzaliwa na mwanamke yuko na siku zake za kuishi hapa dunia.
Ndio. Ndio.
Kuko wale wenye, tusome kwanza kitabu cha Ayubu mbele tuendelee kufasiria zaidi. Tusome kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza na mstari wa pili.
Ayubu 14 mstari wa kwanza anasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
Nasikia mwanadamu mwenye kuzaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, tena zinajaa nini? Taabu. Tunacha kwanza neno taabu, si nyingi.
Ndio.
Maana kila mwanadamu awaye yoyote mwenyewe kwa hapa chini ya jua iko na siku zake za kuishi hapa kujua.
Okay.
Kuko mwenyewe ataishi mwaka moja, tuko na waona wanakufa, miaka 2 anakufa, miaka 50, 50 anakufa, kuko mwananisa miaka 100 na kuko mwanatamisha miaka 100. Kwa kadiri gisi Mungu amewekesha neema kwa yule mtu.
Sawa sawa.
Lakini kimaandiko, bibi maandiko yanatuonyesha kwamba kitabu cha miaka ya mtu ni miaka 70.
Ndio.
Na hiyo miaka 70 ililetwa na nini? Ililetwa kwa kupitia kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa kwanza na 3.
Wa kwanza hadi 3. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mwili, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Unasikia?
Ndio.
Hapo ndio chanzo chenye Mungu alianza kupunguza miaka ya mwanadamu.
Sawa sawa.
Lakini shabaha ya Mungu kuumba mtu haikukuwa kwamba mwanadamu aishi tu miaka kidogo na akufe.
Okay.
Mungu akuumbaka kifo.
Okay.
Kifo akikuumbiwaka hapana. Mzile siku 6 za kazi yenye Mungu alifanya hapa kudunia, hautakutanisha amo siku yenye aliumba amo kifo.
Okay.
Na shabaha ya kuumba mwanadamu ili kwamba ikale kudunia, alipatia mwanadamu ikuwe ndio makao yake wapi? Duniani. Lakini kwa sababu ya dhambi, ndio maana dhambi ikaleta kifo. Na baada ya kupata kuona kwa mwanadamu anaasi na ametamka amevunja sheria zake, ndipo Mungu akagazibika, akasirika, na ndio akapunguza miaka ya mwanadamu.
Sawa sawa.
Na baada ya hapo alipoona kwamba mwanadamu ameasi na akapunguza miaka yake na kaiwekea kwa taabu. Ndio maana Ayubu 14 mstari wa kwanza anasema mwanadamu mwenye kuzaliwa na mwanamke siku zake za kuishi hapo dunia ni chache. Tena hizo siku zinajaa taabu. Taabu ni tangu wakati gani? Tangu wakati Adamu aasi sheria za Mungu kwa kula tunda, na Mungu akatamka tangu sasa, kwa sababu umeasi, kufa utakufa. Na ndio akaweka sasa mwisho wa miaka ya mwanadamu.
Okay.
Ndio maana kitabu cha miaka ya mtu, kitabu cha kwanza cha miaka ya mtu. Kila mtu awaye yote, kila mwanaume, kila mwanamke, kila mtu awaye yote iko na miaka yake ya kuishi hapa dunia. Hiki ndio kitabu cha kwanza miongoni mwa ile vitabu 6 ambayo tutakwenda kuzungumzia. Kitabu cha kwanza ni cha miaka ya mtu.
Sawa, wakati tutazungumzia hilo, ujue tunazungumzia kwamba mbinguni kuna vitabu.
Ndio.
Tumesoma kwanza kule kwenye Ufunuo, lakini tunaporudi tunasema kitabu cha kwanza ambacho kipo mbinguni ni kitabu cha miaka ya mtu.
Ndio. Ndio.
Bado hatujatoa uthibitisho kwamba mbinguni kuna hicho kitabu, ila tumetoa maelezo kwamba kuna miaka ya mtu inahesabika, tumetoa kutoka kwenye Biblia, ila hatujatoa kwenye Biblia kwamba kuna kitabu cha miaka ya binadamu mbinguni.
Hiyo kitabu ndio. Si maandiko yote yanatoka mbinguni. Benye kuandikwa Biblia vitoka mbinguni. Na kama vimeandikwa ni kwa sababu vitufikie, kama tulivyosema umuhimu wa kitabu. Umuhimu wa Biblia kusudi historia iliyofanyika kama vitu vilivyofanyika mbinguni ama Mungu anataka watu wafanye, inabidi viandikiwe kusudi vitufikie sisi. Kama visingeandikiwa sisi hatungelijua kufuatana na karne ya mingi ya miaka.
Ndio.
Na umuhimu wa Biblia kwa sababu ni vitabu vyenye kuandikwa kusudi na sisi tuelewe historia. Na kama leo tuko tunazungumzia Mungu kwa sababu tulikutanisha kitabu cha Biblia kiko ndani kinaandikiwa historia ya Mungu.
Hilo sio shida sana. Yaani shida yangu ni kwamba tumesoma hapa, haya tunasoma hii Biblia, tunaona kuna kitabu cha kusulubiwa kwa Yesu. Je, mbinguni kuna hicho kitabu cha kusulubiwa kwa Yesu? Kwamba kwa sababu eti haya maandiko watu wamevuviwa, watu wamefunuliwa kwamba Yesu amesulubiwa, basi na mbinguni hapa. Hii ya kwamba miaka ya mwanadamu ni 70, tuone kwamba na mbinguni kule kuna kitabu kimeandikwa hivyo kwa sababu kitabu cha kwenye Biblia hivyo. Sasa tukisema hivyo sitakuwa kwa kifupi tu kwamba chochote kilichoandikwa kwenye Biblia kuna kitabu chake mbinguni.
Ndiyo, kufuatana na hilo swali kuhusiana na kitabu cha miaka ya mtu mbona kipatikane mbinguni? Huko ndio mbinguni kwenye biko hiyo. Miaka ya mtu inachungwa.
Yaani sina shida na hiyo kwamba mbona kipatikane. Nina shida na uthibitisho kwamba ni kweli mbinguni kuna kitabu ambacho kimeandika miaka ya mwanadamu. Kwa mfano tumesoma hapa kwamba kuna kitabu cha hukumu cha kule kwenye Ufunuo kwamba kimefunuliwa kitabu ambacho kina hukumu.
Kwamba kutoka kwenye Biblia tumesoma kwamba kuna kitabu chenye hukumu. Sasa je, kutoka kwenye Biblia kwamba kuna kitabu chenye miaka ya mwanadamu? Ndio hiyo shida yangu.
Kwa kutaka tuelewe pale vizuri, acha tuendelee mbele kwenye kitabu cha pili, labda ndio tutapata fafanuzi vizuri.
Sawa, sawa.
Kitabu cha pili kinaitwa kitabu cha ukumbusho.
Okay, cha ukumbusho.
Kitabu cha ukumbusho. Na kiko wapi hicho kitabu?
Sawa.
Labda ndio kitatupatia mwangaza kwa kujua kitabu cha kwanza kwenye kiko.
Sawa.
Kinaitwa kitabu cha nini? Cha ukumbusho.
Cha ukumbusho.
Malaki 3:16.
Mstari wa 16 anasema hivi, Malaki 3, ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Umeona kama hii
Nasikia hiyo? Kitabu cha nani?
cha
Cha ukumbusho kimeandikwa kwa ajili ya wanani wanaomcha Mungu.
ndio.
Kiliandikwa mbele yake.
Ndio.
Maandiko yalituonyesha kwamba alipokiandika kisha akakipatia mtu kikuya hapa kwa dunia. Inamaanisha kwamba vitabu vyote vyenye Mungu kuandika viko mbinguni vinachungwa.
Kwa hiki hapa sasa hii imeonyesha kabisa kweli kimeandikwa na kina, kwa hivi kama kilivyoandikwa tunaweza tukatumia logic hii kwamba kipo mbinguni. Sasa tofauti na kule kwamba umeenda kunionyesha miaka 70 lakini hujanionyesha kama hivi. Umeona hapo umeonyesha kabisa kwamba kitabu kimeandikwa mbele za Mungu. Hata kama akijasema kikawekwa hapo hapo mbinguni, lakini napata picha tu kwamba kama kiliandikwa basi kipo hapo hapo. Tofauti na ile ya kwanza.
Ni yote tu itaonekana kwamba mwandishi wa kitabu cha Zaburi hakufafanua vizuri.
Okay.
Yeye aliandika tu kitabu cha miaka ya mtu ni miaka 70. Akijikaza sana ni miaka 80. Akaishia pale. Lakini hiki sasa kinafafanua vizuri. Na ndio maana nikwambia kwamba okay, ilikuwa 90 verset 2, 90 mstari wa pili, mstari wa 10.
Labda nirudie ile Zaburi, labda sijasoma vizuri. Ile Zaburi ilikuwa Zaburi ngapi? Kwamba miaka ya maisha yetu ni 70 na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Tena kiburi chake ni taabu na ubatili, maana wakati unapita upesi, nasi kutokomea punde. Unaona hapa pote hakuna maelezo yote yanayohusu kitabu, ila inaelezea kuhusu miaka.
Ndio. Ndio. Kwa sababu
Ndio hilo shida yangu, tofauti na hicho kilichotoka kusoma sasa hivi cha kwenye Malaki ambacho kimeonyesha ni kitabu kweli.
ndio unajua kwamba maisha yetu kwa mikono ya Mungu.
Hilo nakubali, nazungumzia kitabu sasa.
Kitabu kiko tu mbinguni. Kitabu kiko tu mbinguni.
Okay. Yaani wewe kwa mfano ukisoma hivi ikaandikwa hapa miaka ya maisha yetu ni 70. Unapateje picha kwamba kuna kitabu mbinguni ambacho kimeandikwa miaka 70 ya maisha yetu?
Kwa sababu Biblia si historia ya mbinguni.
Okay.
Ndio. Kama vile kitabu cha pili, tuende kwa haraka kugomboa muda.
Labda kabla hatujafika huko. Maana miaka 1000 machoni ni kama siku ya jana ikiisha kupita na kama kesha la usiku. Kwa hapo unaweza ukasema kuna kitabu cha miaka 1000 mbinguni kwa sababu hapa imeandikwa hivi.
Tutafikia pale.
Ah, sawa.
Tutafikia pale kama tutakumbuka kurudisha tena hiyo swali, tutakwenda vizuri.
Yaani hii swali nailinganisha na hii ya kwamba kwa sababu umeona pale amesema miaka ya mwanadamu ni miaka 70, basi hapo hapo basi tayari ukapata picha kwamba kuna kitabu kule ndio kimeandikwa hivyo. Japokuwa sio kwamba kweli hapa imeandikwa, ila wewe tu mwenyewe kama hapa ameandika miaka ya mwanadamu ni 70, basi kuna kitabu mbinguni chenye miaka ya mwanadamu.
Kama tungerudia kitabu cha Agosti, verse ya kwanza ambayo imetufunulia hii topic yetu.
Ndio.
Tumesoma kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 11.
Ndio.
Ikatuonyesha kwamba kuna vitabu vingi mbinguni na kitabu kingine cha uzima.
Mbinguni ndio. Chezeni.
Au wafu wakahukumiwa kufuatana na matendo, kufuatana na vile vitabu.
Ndio.
Unasikia?
Kabisa.
Biko wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Na ile ya miaka ya mtu na kiko mbinguni.
Sawa, tuendelee.
Ndio, ndio, ndio.
Sawa kabisa, tuendelee.
Ndio. Okay, kitabu cha pili kinaitwa kitabu cha ukumbusho.
Tayari hicho.
Kitabu cha ukumbusho tumesoma kitabu cha Malaki 3:16.
Ndio.
Ungerudilia pale kusudi tupate kisi ya kufasiria watu wapate kutuelewa vizuri.
Malaki.
Malaki 3:16 inatuambia nini?
Sawa. Mstari wa 16 unasema, ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele yake.
Aha. Kitabu cha wale waliomcha Bwana, walipomcha Bwana, Bwana akasikiliza.
Ndio.
Na kitabu kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya wale wanaomcha Bwana.
Ndio. Bwana.
Hicho kitabu kinaitwa kitabu cha ukumbusho.
Ndio.
Ni kitabu cha wale wote ambao wamekwisha kumwamini Yesu Kristo.
Ndio.
Wapagano hawako ndani ya hicho kitabu, hakiwahusu. Ni kwa wacha Mungu, kila yote mwenye kumwamini Yesu Kristo, hicho kitabu kinamuhusu.
Sawa sawa. Okay.
Kinatumika namna gani sasa?
Ndio.
Tangu siku ile yenyewe ulimwamini Yesu Kristo, banaandika siku, mwezi, wiki, mwaka yenyewe ulimwamini yako Yesu Kristo.
Sawa sawa.
Unapofanya dhambi kwa ule mcha Mungu anapofanya dhambi, banaandika mwaka, mwezi, wiki na siku na saa yenyewe ulifanyia kwa dhambi.
Ndio.
Ukifa sasa haukutubu ile dhambi, jina lako linatoka mkitabu cha ukumbusho linahamia mkitabu cha mauti.
Okay.
Ndio kitabu cha ngapi? Cha tatu.
Okay. Kitabu cha tatu kinaitwa?
Kitabu cha mauti, cha wenye dhambi.
Okay. Sawa sawa.
Unanifuata?
Ndio.
Kama ule Mkristo anakufa dhambi, akufanya dhambi ama alifanya dhambi na katubu ile dhambi, kitabu chake kinatoka mkitabu cha ukumbusho inahamia mkitabu cha uzima.
Ndio. Okay.
Ndio kitabu cha nne.
Okay.
Kitabu cha ngapi? Cha uzima. Cha kwanza kitabu cha miaka ya mtu, cha pili kitabu cha ukumbusho, cha tatu kitabu cha mauti, cha nne kitabu cha uzima.
Okay.
Na cha tano kitabu cha uzima cha mwana kondoo, na cha sita kitabu cha machozi.
Okay. Okay.
Ndio vitabu sita vikubwa ambavyo tunatafuta kuzungumzia hapa kimoja kimoja.
Okay.
Hiyo kitabu cha ukumbusho kiko inikema ama kwa sababu ya wale wenye kumcha Mungu.
Sawa sawa.
Wapagani wako na yao kitabu kinaitwa kitabu cha mauti.
Okay.
Lakini zambi zao haziandikwi. Lakini zambi za Mkristo zinaandikwa mkitabu cha ukumbusho. Mkristo awaye yote anapofanya zambi leo kwa muda huu, banaandika mwaka na mwezi na wiki, yani juma, banaandika na siku na saa yenyewe ilifanyia kwa zambi. Ole wako unakufa huko mcha Mungu haukutubu ile zambi. Jina lako linatoka mara moja mkitabu cha ukumbusho linaandikwa mkitabu cha mauti,
Okay.
ambacho ni kitabu cha ngapi? Cha tatu.
Okay. Sawa sawa sawa, nakubali.
Unanifuata? Na kama Mkristo alifanya dhambi akaungama, ametengeneza, amemaliza safari vizuri, amemaliza vizuri, hakufanya tena dhambi, jina lake linatoka mkitabu cha ukumbusho linaingia mkitabu cha uzima.
Okay.
Sasa hiki kitabu tusome sasa maandiko.
Ndio sawa.
Kitabu cha Ufunuo, hiyo hiyo tu Ufunuo tu 20 tu 11 tu.
Sawa. Ufunuo 20.
Hapo ndipo kuiko iko kitabu cha uzima na kitabu cha uzima cha yani kitabu cha mauti.
Okay, mstari wa 11 anasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
Hapa kufa nini? Pa kuonekana shuka.
Hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu kulingana na matendo yao.
Unasikia? Hao wafu ambao walisalia, ambao majina yao yalikuwa katika kitabu cha uzima, matendo yao yalikuwa wapi? Katika vile vitabu vingi vyenye dhambi. Nikutaka kusema kwamba kila dhambi iko na kile kitabu. Washarati wako na hapo kitabu. Walevi wako na hapo kitabu. Wachawi wako na hapo kitabu. Kila dhambi iko na yake kitabu. Ndio maana pale kulionekana vitabu vingi. Kukaonekana na kitabu hiki kimoja cha uzima. Hiyo kitabu cha uzima ambacho ni kitabu cha 4 kinatumika fasi hizi mbili. Kitatumika kwanza amo ndio mnaandikiwa majina ya sisi watakatifu. Ufunuo 3 mstari wa 5.
Sawa, mstari wa 5 anasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitakiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake.
Unasikia majina ya wale wote watakatifu wenyewe wanamaliza safari yako kitabu cha uzima. Nataka kufundisha kitu hapa ndugu zangu, walipate kunisikia. Wahubiri wengi wanasemaka kwamba unapomwamini Yesu Kristo mara moja jina lako linaandikwa kitabu cha uzima. Ambacho ni kitabu cha 4. Majina yetu hakuna hivi tuko hapa sie wote, hakuna majina yetu yenye shaka andikwa kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima kinaandikiwa majina kwa wakati unakufa umemaliza safari. Ndio sasa jina lako linatoka kitabu cha ukumbusho linahamia kitabu cha uzima.
Hii hapa itachanganya watu, hasa watu ambao wanaongozwa sala ya toba, kwa sababu kwenye sala ya toba ambayo wanasemaga Mungu wangu nisamehe mimi, alafu moja ya maneno ambayo huwa yanakuja kutamkwa ni kwamba unifute jina langu katika kitabu cha mauti, uniandike katika kitabu cha uzima.
Ile ni makosa. Ile ni makosa. Mtu mwenye kuwa hai jina lake aliko kitabu cha mauti. Mtu mwenye kuwa hai jina lake aliko kitabu cha uzima. Wapagano hawana majina katika vitabu vyovyote vile. Anapokufa sasa ndio jina lake kufuatana na dhambi zenye alikufa nazo, ndio jina lake linapatikana miongoni mwa ile vitabu vya mingi.
Okay.
Puisque kama alikuwa mlevi, jina lake tu sana kufa litaandikiwa kitabu cha walevi. Kama alikufa na dhambi ya usharati, jina lake litaandikiwa kitabu cha nani? Cha usharati. Lakini kwa Mkristo ya waye yote mwenye kumwamini Yesu Kristo, anapofanya dhambi kwa kutaka aungame, jina lake aliko kitabu cha uzima, jina lake liko kitabu cha ukumbusho, na njoo kiini na shabaha ya kuunda ya mafundisho hii topic. Kwa sababu kuko makosa mingi sana wahubiri wanaenda wanafundisha. Utakutana mtu anasimama kwa barabara anamwambia umwamini Yesu Kristo kusudi jina lako liandikwe kitabu cha uzima. Na wengine wanaimba andikisheni majina yenu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Huyo mwimbaji aliimba makosa. Unasikia bwana? Hakuna jina la mtu awaye yoyote ambaye ni mcha Mungu angali kudunia jina lake linaandikwa kitabu cha uzima. Ambapo kama jina linaanza andikwa kitabu cha uzima leo, kisha kesho mimi nazini, Sitabidi wavute.
Wanasema wanafuta.
Banavuta, kisha tena kesho nikishakuwa mzima tena banaandika. Siku tena nafanya dhambi tena banavuta. Kisha tena siku natengeneza tena banaandika. Sasa hiyo kitabu kweli kinaweza kuwa ni kitabu cha utaratibu. Ndio maana Mungu ametayarisha kitabu cha ukumbusho.
Okay.
Kinaitwa ukumbusho, ni kitabu cha pili cha wacha Mungu. Kila yenye mcha Mungu anafanya jina lake liko kitabu cha ukumbusho. Ninapofanya dhambi kwa muda huu, wanaandika muda, mwezi, mwaka na msiku na saa zenye mimi natendea ile dhambi. Ole wangu nimekufa sikutengeneza ile dhambi. Jina linatoka kitabu cha ukumbusho, mara moja wanatia kitabu cha ile dhambi nilikufa nayo. Kama ni usharati, jina langu linaenda kitabu cha usharati. Ndio maana kwa Mungu hakuna msamaha.
Okay.
Hakuna msamaha. Aseme jua alitumika miaka mingi, alikuwa mhubiri mzuri, Dr. Billy tulimuelewa, alifundisha sana, aliteseka sana msafari ya Injili, basi kwa sababu alikufa na dhambi ya usharati, ndio vile basi tulibere, tumutengenezee basi, acha basi tumhurumie tu kwa sababu ya wingi wa siku. Alikuwa mchungaji wa makanisa makubwa, alipana sumu akakufa na ile, tumsikilie huruma kwa sababu ya ile kazi. Hakuna. Kwa sababu gani? Ndio maana nikwambia kama Mungu ni administrateur, ameweka ile vitabu vya administration kwa sababu ya kuleta utaratibu mkazi yake. Unanielewa msikilizaji?
Nakuelewa.
Ndio maana ile shabaha ya kuweka vile vitabu. Sio kusema kwamba atakuwa na sababu za zetu, azisababu, lakini kwa sababu ya utaratibu. Ndio maana kinaitwa kitabu cha ukumbusho kwa wacha nani? Kwa wacha Mungu, kwa mujibu wa nani? Wa Malaki 3:16.
Malaki 3:16.
Wale wote wahubiri wanaosema kwamba wanapoambia watu wasiandikisha jina lako kitabu cha uzima ni mafundisho mafu. Unanielewa? Ndio maana kama tukisoma kitabu cha Kutoka, Musa anamwambia Mungu aseme univute mkitabu.
Nakuelewa.
Mungu akamwambia sema mimi sikuwa navuta mtu mkitabu.
Okay.
Ndio. Kutoka, Mungu tuangalie Kutoka ngapi? Kutoka Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 32:32.
Kutoka 32 mstari wa 32 anasema, lakini sasa ikiwa utawasamee dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusii katika kitabu chako ulichoandika.
Unasikia? Mungu akamwambia nini? Shuka chini.
Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu.
Ndiyo. Ndio. Unasikia? Kitabu kile banavutaka au majina kile banaandika au majina ya bacha Mungu ni kitabu cha ukumbusho.
Okay.
Na kama mtu anamtenda Mungu dhambi, ndio anamvuta mwile kitabu cha ukumbusho, banaandika kitabu cha mauti.
Okay.
Lakini kitabu cha uzima hapana. Hapana kabisa. Unanifuata?
Nakupata.
Sasa kitabu cha tatu ambacho tunazungumza kitabu cha mauti.
Ndiyo.
Kitabu cha nne ambacho tuko tunatafuta kuzungumza kitabu cha uzima.